Kutokana na changamoto ya hapa, lazima tuseme ukweli. Hapa mahali hakuna afisa madini aliyekuja kukusanya mapato kwenye mgao ya mawe. Hapa mahali ni zero. Pale sokoni wanakosema, sisi kila siku tunapata taarifa ya makusanyo pale. Dhahabu za hapa zinaenda Nairobi kwa siku pale sokoni. Gramu ikizidi sana ni 300. Hapa mahali pana mialo zaidi ya 1000. Chukua kila mwalo ukitoa gramu moja ni ngapi? Sokoni hazipo. Dhahabu zinaenda wapi? Tunao ushahidi, tutautaja hapa kama unataka.
Kwa hiyo afisa madini hizi gramu ngapi zimetajwa? Kwa mwezi zimetajwa gramu ngapi hapa? Kilo 60. Kilo 60 hizo zilizotajwa zinatoka
Ziko wapi? Hatuna hicho kitu. Kwa mwezi tukikaa vizuri labda kilo 6 tu au 7. Anayetunza kumbukumbu zinazozalishwa pale ni afisa madini. Anayejua nani anaiba dhahabu ni afisa madini. Changamoto ya hapa, mrabaa kwenye mawe hatupati, service levy hawapati, kwa sababu mtu wa mkurugenzi haendi kwenye migao. Migao inafanyika, mwenyekiti wa mgodi anasimamia na watu wake. Utaratibu unataka wakishatoa yale mawe, asilimia kwanza wanatoa mrabaa wa serikali. Baada ya kutoa 7% ya serikali, wanakuja wanafanya 100%. Katika ile 100 wanatoa 70% ya wachimbaji hawa. Baada ya kutoa 70 nabakia 30%. Katika 30, 15 ni ya wachimbaji, ya mwenye msimamizi, 15 ni yule mwenye shamba. Huo utaratibu hapa hakuna. Sasa kama haupo, huo mrabaa tutaupata wapi? Ndio maana tunasema tuna zero kwenye mawe na nyingine ni sokoni. Na pale sokoni dhahabu zote hazitoki hapa. Pale kuna mfumo, ukisema umetokea hapa, unaonyesha data zako. Hata sasa hivi tukimpigia mtu simu, tupe data, zinatoa zote za hapa, kwa sababu anajitambulisha. Lakini tumeweka watu pale, wako watu hapa wanafuatilia dhahabu zinatoka hapa, wanapita pale. Kwa kimsingi kwenye mapato ya madini halmashauri hawapati, sisi madini hawapati. Lakini kama patakaa vizuri hapa mahali, kama kwa mialo iliyokuwepo hapa ambayo haisimamiwi, tukiashumu kila mwalo unapata gramu 2, na maana tuna gramu zaidi ya 2000 kwa siku,
ambazo ni kilo 2.
Ni kilo.